Karibu Tuzo Online.
Karibuni jamani. Mimi naitwa Mwita wa Isaka, mwenyekiti wa kamati ya maadili Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kama mnavyofahamu, tulikuwa na shauri moja lililoletwa mbele yetu kwenye kamati ya maadili ambalo tulilishughulikia na kufanyia mapitio yake siku ya jana na juzi tarehe 18 na tarehe 17. Shauri hili lilikuwa la marejeo namba 4 la mwaka 2022, yani review. Marejeo ni Kiswahili, review ni Kiingereza chake. Ilikuwa yuko mleta maombi ya marejeo anaitwa Shafii K Dauda, alikuwa anaomba kufanyia marejeo hukumu yake ya shauri namba 1 la 2022 ambayo lilifanyika kama mnavyokumbuka mwezi Februari. Mahudhurio yetu ilikuwa koramu ilitimia, alikuwepo mwenyekiti Mwita wa Isaka, alikuwepo na mjumbe Amini Bakhresa na mjumbe anaitwa Steven Zangira. Kwa sababu kamati yetu ni ya watu watano, tukishakuwa watatu tumetimia, tunaweza tukaendelea na kusikiza shauri. Ambao hawakuweza kuhudhuria alikuwa Bwana Twaha Mtengela ambaye alikuwa na udhuru, yeye anatoka Iringa, na Mr. Walter Lungu ambaye huwa ni katibu wa kamati yetu, naye alikuwa na udhuru, alikuwa anaumwa, yuko Dodoma. Vile vile palikuwa na waliojibu maombi ya marejeo ambao ni secretariat ya TFF iliwasilishwa na Mr. Herman Kidifu. Sasa marejeo, maelezo yake kwa kifupi ni kuwa Bwana Shafii Dauda alikuwa anaiomba kamati ya maadili isikize tena shauri lake ili haki itendeke, lile ambalo lilishauri mama la mwaka 2022 namba 1 mwezi Februari tulilitolea maamuzi. Kwa hiyo alikuwa anataka kamati ya maadili TFF isikize tena hilo shauri, ipitie, ifanyie marejeo. Alafu alikuwa anaomba kamati muondolee adhabu ya kifungo cha kujishughulisha na mpira wa miguu na faini aliyokuwa ametozwa. Sasa barua ya mwito ilitumwa kwa ndugu Shafii Dauda tarehe 8 mwezi wa 12 2022 kwa njia ya barua pepe. Mleta maombi huyo alikumbushwa tena tarehe 15 mwezi wa 12 2022 kwa njia ya simu, ambapo mleta maombi aliomba kamati mpangie tarehe nyingine, lakini kamati ilimwelekeza kuwa si lazima awepo mwenyewe kwa sababu anayo haki ya kutuma mwakilishi au wakili au alete hata maelezo yake kwa maandishi. Lakini mpaka tunafanya kikao hiyo tarehe 17 Bwana Shafii Dauda hakuonekana wala hakutuma mwandishi na sorry mwakilishi na wala hakutuma maandishi yoyote. Sasa kamati iliona kwamba huku ni kutohudhuria kwa makusudi na ikaamua iendelee na kikao kwa kuwataka wajibu maombi ambao ni TFF watoe maelezo yao kuhusiana na ombi hilo la marejeo. Sasa baada ya kuhoji upande wa wajibu maombi, wao walisema Hastahili kupewa msamaha aliyouomba Bwana Dauda, Shaffih Dauda. Wamesema vitu viwili vitatu. Kwanza wanasema mleta maombi katika shauri mama, shauri yake la msingi, aliadhibiwa kwa kukiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo hastahili tena kuja kugeuza aseme analeta maombi ya kurejewa hukumu yake. Pia katika shauri mama, mwomba marejeo aliarifiwa na kamati kuwa anayo haki ya kukata rufaa, lakini hakufanya hivyo tangu tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2022 wala kuleta taarifa ya dhamira yake ya kukata rufaa kama kanuni zinavyoelekeza. Na tatu, walisema kwamba mleta maombi hastahili kusikilizwa maombi yake kwa sababu hakutekeleza adhabu mpaka sasa. Pia mleta maombi alikuwa akiendelea kushiriki shughuli za mpira wa miguu na amekuwa akiishutumu TFF kwa nyakati tofauti kwa kutumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Vipande vya video na picha viliwasilishwa na wajibu maombi kuthibitisha kwamba mleta maombi alikuwa bado haonekani kutekeleza adhabu wala kutii maagizo ya kamati aliyokuwa amepewa tangu mwanzo. Hizo ndio zilikuwa za hoja za wajibu maombi TFF. Sasa kwa kifupi, maamuzi ya kamati ni kama ifuatavyo. Baada ya kusikiliza maelezo ya mjibu maombi TFF, kamati imeridhika kwamba mleta maombi ameshindwa kufika mbele ya kamati kwa makusudi wala kutuma mwakilishi au kutuma maelezo kwa maandishi, wakati yeye ndo alikuwa ameomba. Pili, kamati imejiridhisha kuwa mleta maombi Shaffih Dauda alipelekewa wito ndani ya muda kama kanuni zinavyoelekeza na alitaarifiwa pia kwa njia ya simu, na hata siku ya kusikiliza maombi haya tarehe 17 alipigiwa simu, lakini simu yake ilikuwa haipatikani. Vile vile kamati baada ya kumsikiliza mjibu wa maombi na vielelezo vyake alivyowasilisha vya vipande vya video na maandishi ya kwenye mtandao wa jamii, kamati imeridhika kuwa mleta maombi ameendelea kutoheshimu kwa makusudi na kuendelea na makosa yale yale aliyoshtakiwa kwenye shauri mama. Kwa hali hiyo, kamati imeridhika kuwa mleta maombi alikiri kosa katika shauri mama namba 1 la mwaka 2022, hivyo kamati haiwezi kumwondolea adhabu aliyokwisha pewa ambayo yeye mwenyewe alikiri makosa. Mwisho ni kwamba maombi haya ya marejeo ya Bwana Shaffih Dauda yametupiliwa mbali na mleta maombi ataendelea kutumikia adhabu yake. Na bila kusahau kwamba mleta maombi anayo haki ya kukata rufaa ndani ya muda uliopangwa kwenye kamati husika ambayo ni kamati ya rufaa ya chama cha mpira wa miguu, ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hayo ndio maamuzi ya kamati. Wakili na pia unaweza mwakilishi kumtuma au wakili au maandishi ya maelezo ya shauri lako, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kwamba tunachukua ushahidi. Ni wewe umeionaje na wapi palipokosewa na sababu zako ndizo hizo zinazokuwa zinatumika. Kwa hiyo kanuni ndivyo zinavyosema, lakini pia huwa unaelezwa katika muda ule unaopewa taarifa, iwapo hautafika bila sababu, shauri litaendelea bila wewe kuwepo, sikiliza upande mmoja. Adhabu au maamuzi sio juu ya kamati kufuatilia hilo, utawauliza TFF, lakini ninavyofahamu anaweza akapata sanction zaidi Na sio lazima TFF, ni mpaka vyombo vingine, mpaka CAF, mpaka FIFA huwa vinaarifiwa maamuzi yanayotolewa. Kwa hiyo haya maamuzi tunayotoa sisi huwa hayaishii hapa. Kwa hivyo baadaye unaweza kumtafuta afisa habari wa TFF akufafanulie kwamba watu wasioheshimu adhabu wanazozipewa wanakuwa wanawajibishwa vipi. Kazi sisi ya kamati ni kusikiliza na kutoa maamuzi. Ni kama mahakama ilivyo, ikishatoa maamuzi haiendi kumchukua mtu ikampeleka sehemu gerezani au ikamchukua ikamfanya nini. Ile kazi yake ni kusikiliza na kutoa maamuzi. Mambo ya mpira wa miguu miaka 5 ndani ya nchi na nje, na kulikuwa na faini ya hajatekeleza. Kwa hivyo yale yalikuwa ni rai ya mjibu maombi. Sorry, mleta maombi ni Shafii, mjibu maombi ni TFF. Kwa hiyo huwa tunasikiliza pande zote mbili. Sasa anapokuja kuomba nafuu ya kuondolewa adhabu, ndio tukawauliza upande wa wajibu maombi kwamba je, tangu amepewa hizo adhabu amefanya nini? Je, ametekeleza? Baada yake tunaambiwa na tunaonyeshwa kwamba hajatekeleza na ameendeleza kufanya yale ambayo amekatazwa kufanya. Wewe unasema unafanyia kazi chombo fulani. Sasa wewe Alhaji Zuberi ni Alhaji Zuberi huyu huyu huwa ukiwa kwenye chombo au ukiwa peke yako. Sasa aliyefungiwa ni Shafii Dauda, sawa, na anayetuhumiwa kuendelea kufanya kinyume cha maagizo ya kamati au hukumu ya kamati ni yule yule Shafii Dauda. Kwa hiyo sielewi mantiki ya kusema kwamba yeye anaendelea kutoa comments, sababu comments zile zinatolewa na mtu, eh? Ukimkuta Mr. Ndimbo hapa anaizungumzia TFF, yeye ni Marion Ndimbo anaifanyia kazi TFF. Kwa analoongea ni kwa niaba ya TFF, na kwa yeye Marion Ndimbo anaongea kama yeye, sawa. Kwa hivyo kama yeye ameendelea kuongea na kuchapisha kama Shafii Dauda, maana yake ni kwamba hakufuata, na yeye sio mtu wa kwanza kupewa adhabu. Wako wengi, wengi wameheshimu adhabu zao, wameendelea kutumikia. Kama wanaleta maombi, wanajua wanafanyaje mpaka mwisho.